Tamasha za vyuo vikuu vya kanda ya kati na mashariki mwa Kenya zinafanyika katika Chuo Kikuu cha Kenyatta katika bewa la Kitui.
Hii ni baada ya tamasha hizo kusitishwa kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Margaret Kimathi na maelezo zaidi.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuadhimisha ustahimilivu dhidi ya janga la COVID-19. Katibu mkuu wa vyuo vikuu Simon Nabukwesi amesema kuwa kupitia tamasha hizo wataibua vipaji vya wanafunzi wengi wa vyuo vikuu.
We had a long break and it made the university life very dull, without drama, without music, without theater arts. But I'm very happy that the organizers have brought the universities back to life, and this is for Eastern and Central Kenya. After this, they'll advance to the national level where all universities will bring their items for competition.
This is a very important thing, especially after COVID, and they are showing that their spirits have not been damned by staying away because of COVID.
Stephen Malala, katibu wa tamasha hizi za mikoa miwili, alisema wanafunzi wengi wamefaulu sana na wamejiunga na tasnia ya burudani. Katibu mkuu alisema kwamba serikali imejipanga kuwapatia vijana maarifa na ujuzi utakaowawezesha kuwa na uwezo na ushindani katika uchumi wa kisasa wa dunia.
It is in this festival that we have seen even students who are participating on Churchill show. We have seen them on, some are now acting in programs that are being aired on Netflix from Kenya, and we can see even the others on Kenyan programs. So to us, the success is that we are seeing progression in terms of talent development, we are seeing progression in terms of institutions, even marketing and all that.
Hii ni tamasha ya kwanza baada ya kukatizwa na ugonjwa wa COVID-19 na wanatumai kuwa vyuo vikuu vingi zaidi vitashiriki. Margaret Kimathi, NTV.